Kama kawaida yetu, au sio bana? Bana, tumeshafika hapa kwenye daraja la Mkapa, daraja la pili. Kwa hiyo tupo hapa tunaenda kupiga stori kidogo na wana wa Rufiji ambao wapo wamepoteza mali zao, wamepoteza mashamba yao kupitia mafuriko haya. Kwa hiyo sio mbaya kama tukipiga nao stori mbili tatu, ili mradi na wao waweze kutoa kitu ambacho kilichokuwa moyoni mwao, au sio? Oya bro, inakuwaje mwana? Kama kaa unyama, au sio?
Mia sana.
Kaka vipi?
Da fresh na kwaje?
Fresh.
Kama kawa vipi?
Naona safi.
Da good mwanangu.
Naona unyama fulani hivi umekula unyama fulani hivi pande hizi hapa hizi umekuja kuchekicheki maji. Bwana wewe Rufiji ni mwenyeji au umekuja tu kuangalia maji kama mimi?
Ah, mwanangu mimi Rufiji hapa ni mwenyeji.
Mwenyeji kabisa.
Mwenyeji kabisa.
Kabisa?
Kabisa ni mzaliwa wa hapa hapa Rufiji.
We mkina nani hapa?
Ah, mwanangu mimi tukifuatisha uko umerudi nyumbani umetulia, lakini kwa Rufiji kwa tukizungumzia Muhoro kama Muhoro ina maana kwamba yani ile Muhoro yenyewe maana yake imebebwa na bonde lenyewe la Rufiji maana yake liko Muhoro. Umeshaona? Kwa hiyo maji yakiingia ina maana inaathiri mpaka sehemu ya makazi ya watu. Kwa hiyo serikali kama serikali tumeona juhudi zake sasa hivi zinazifanya, tumeona hapo mashirika mbalimbali, makampuni mbalimbali, misaada mbalimbali inakuja kuja kuwafadhili ndugu zetu kule wa Muhoro, hifadhi mbalimbali zinapatikana, vyakula na kila kitu. Umeshaona hapo. Kwa hiyo kikubwa inatakiwa kwamba ni tahadhari kwa hii miaka ambayo tunayoenda nao. Maana tangu miaka hiyo 98, 90 ngapi, 70 ngapi huko maji yalikuwa yanaingia. Lakini sasa kwa miaka hii sasa hivi tunayoenda nayo maji yanakuwa na kasi zaidi. Yanakuja kwa wingi, wingi zaidi. Japo wengine wanasema kwamba shinikizo labda kwa ajili ya huo mradi wa Nyerere huko wa bwawa la Nyerere, lakini nao hii Rufiji kuingia maji ilikuwa inaingia tu tangu enzi hizo.
Bwana blaza, mimi nikupe shout sana na nakukubali sana, umeelezea, inaonekana kabisa ni mkazi wa Rufiji na una